Mtayarishaji wa muziki Lizer amefunguka kuhusu kufanana kwa biti ya Kwangwaru ya Harmonize na Inama ya Zuchu akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz. Lizer amefunguka kuwa kwa miaka mingi sana Zuchu amekuwa akitaka kufanya wimbo kupitia biti ya Kwangwaru na ni kweli biti ni moja, haijabadilishwa kitu chochote.
Lizer, una miaka zaidi ya 10 kwenye game, tena haswa game ya Bongo Flava, kuanzia wana commercialize wakina Diamond wanaingia kwenye system watu wanaingia wanapata hela nyingi kutoka kwenye milioni 4 mtu anapata milioni 10, 20, 50, 100, mtu anakwambia nimeingiza dola milioni ngapi sasa, umepita huko kote. Wasanii wengi ambao wanasainiwa kwenye hizi lebo za watu wenye majina makubwa kama wewe au wameenda kwa Diamond, mara kwa Harmonize, kwa Rayvanny, huwa wana expectation kubwa sana juu ya career zao, right? Na baadaye sasa nagundua kwamba kumbe mambo hayako hivi. Nataka uniambie wewe kwa experience yako, yule msanii ambaye yuko mtaani unataka umpe kitu gani ambacho kitamsaidia endapo atapata bahati ya kusaidia kwenye hizi lebo kubwa? Reality ya muziki uko vipi na investment ya hizi lebo?
Kwa kawaida biashara ya mziki bwana ni biashara, kwanza ni biashara ya patapotea, ni kama unacheza Kamari, unabahatisha, kwa sababu unaweza kuwa umepata msanii ana kipaji sana na asiende.
Kamari. Okay.
Yani ni biashara fulani ya kubahatisha na ni biashara ambayo inahitaji uvumilivu wa muda. Normally msanii hata awekezewe vipi, ndani ya mwaka mmoja tu hawezi kuanza kuingiza pesa.
Okay.
Msanii anaanza kuingiza pesa miaka 3, 4, na ndio maana lebo nyingi mikataba yao ni miaka 10 yani miaka 10 kupanda, kwa sababu wanajua huyu mpaka sisi sasa tuanze kuiona faida, maana inaweza kuwa inaingia hela sio faida.
No. Na ndo wanaziangaliaga wasanii.
E, kumbe inaingia hela, kumbe ile bado sio faida, kwa sababu pale unakuta lebo si imewekeza, imewekeza kwenye promotion. Kwa hiyo kile kinachopatikana tena kinarudishwa tena kwenye promotion. Kwa hiyo baada ya miaka 4 hivi ndo ile faida sasa inaanza kupatikana, inaanza kuingia hela nyingi ambayo sasa mkitoa toa sijui nini mlivyogharamia gharamia, faida inabaki pale, mnagawana. Kwa hiyo naweza nikamwambia wengi waga wanadhani mwaka mmoja akishapata labda nyimbo mbili tatu anaona zimefanya vizuri, anahisi mpunga.
Na ni kweli ambacho kitu kinawatesa wasanii wengi.
Hapa. E, yani ni kuto kujua, lakini yani kusema ukweli miaka 4. Kwa hiyo katika hiyo miaka 4 au mitatu unaweza kujikuta una hit labda una nyimbo ambazo zifanya vizuri labda tano. Maana sio kwamba kila siku utapata hit song. E, kuna nyimbo unatoa inasikilizika tu ila sio hit song.
Choice.
E, inaenda tu watu wanaifahamu kwa sababu tayari una ile jina ila sio hit song. Na kuna zile ambazo zinabomoa kweli ambazo mara nyingi ni mara chache sana kuzipata, unaweza kutoa nyimbo hata nne hujapata. Unakuja ya tano unabahatisha unapiga. Inakuwa talk of the town. Kwa hiyo hizo ni mara chache. Kwa hiyo unaweza kuta katika hiyo miaka 4 au mitatu unazo ngoma tatu ambazo zilifanya vizuri sana au nne au tano. Baada ya hapo sasa ndo hela zinaanza zinaanza kuingia.
Inaanza kuingia. Afu ndo muda huo pia wasanii wanatakaga kutoka.
Ehe, msanii sasa baada ya hapo sasa hela zikishaanza kuingia kwa sababu mimi si nipo WCB naona.
WCB unaona.
Baada ya hapo kuna sasa zinaanza kuja zile dili kubwa kubwa.
Eh,
Milioni 500.
sema.
Msanii anaona kwenye milioni 500 labda yeye kala 180. Sijui unanielewa? Eh, anaona milioni 500 nimekula 180, kumbe hajui kuna ndo hizo au mapartner, huyu kachukua chake, huyu kachukua chake, kuna wewe umechukua chako. Umeelewa? Kwa hiyo wengi anaona kama hizi ningekuwa mwenyewe hizi zote ningekula mwenyewe, kumbe sio hivyo. Kuna uwekezaji pia humo.